Ujue nini? Mi sikubahatika kuwepo, lakini waliokuwepo wanasema waliona hii pati ilikuwa bonge moja la pati. Yaani pati ilihusisha nyani waliokuwa na furaha ambayo hujawahi kuona. Walikuwa wanacheka, wanagonga, wanafurahi. Lakini na taarifa iliyowafurahisha zaidi ni kusikia kwamba yule mtu aliyekuwa anawafukuza kwenye shamba la mahindi amekufa. Yaani yule mkulima yule aliyekuwa anawafukuza kwenye shamba la mahindi amekufa. Walicheka. Yaani natamani ningeweza kukuelezea furaha yao, lakini sitafanikiwa. Lakini cha ajabu ni kwamba furaha yao haikudumu kwa muda mrefu. Haikudumu kwa muda mrefu kwa sababu baadaye walikuja kushangaa tu, mbona mahindi yanapotea? Mbona mashamba hakuna tena pakula? Wasielewe kwamba yule aliyekuwa anafurahia kufa kwake ndio huyo huyo aliyekuwa analima yale mashamba. Ujue nini? Kabla hujashangilia kufa kwa adui yako, hebu jiulize haya maswali. Hebu rudi kwenye hii pati ya hawa manyani. Unajua tunawahitaji maadui zetu ili sisi tuweze kuendelea. Ujue tunahitaji changamoto ili sisi tuweze kupiga hatua. Sijui kama unajua kwamba unahitaji kukosa chakula, kusikia njaa ili uweze kupata nguvu ya kupambana na hasira ya kupambana. Si unajua unahitaji hilo? Kwa hiyo maadui wetu ndio mtaji wetu, vikwazo vyetu ndio mtaji wetu. Tukiamua kuviua na sisi tumekufa. Urefu wako hauna maana yoyote kama hakuna watu wafupi. Maana wote mkiwa mrefu hakutakuwa na mtu anayejisifia kwa urefu. Weusi wako hauna maana yoyote kama hakuna mweupe. Weupe wako hauna maana yoyote kama. Kwa hiyo tofauti iliyopo ndio inayotupa uthamani. Kwa hiyo we need our enemies for us to be strong. Watu wote waliofanikiwa wamezipenda zile challenge na wakazitumia zile challenge kupanga mikakati na kutoboa. Kanyaga twende.